Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV? Uko na mimi Sam Samboy, mtangazaji wako mpenda sana. Leo tupo mtaa kwa mtaa, tumeamua kuja kwenye kijiji cha zone ya pili A2. Tumekuja kwa niaba ya kukuletea mambo ambayo ni bora, ni mambo ambayo yanaweza kukuweka sawa akili yako. Eh bwana, leo tuna star wetu ambaye ni msanii mpya sana hapa kambini. Isitoshe ni msanii ambaye ana jina lake na ni msanii ambaye ana uwezo, yani anaweza kiukweli. Na kabla ya yote tutaenda kumjua kwa majina na vile vile tujue jina lake la asili la baba na mama, nikimaanisha jina la ukoo. Eh bwana, bila kupoteza muda, usikose kuwa na mimi makini mwanzo mwisho, uende kuelewa ni kipi ambacho nakuletea. Lakini points na nia na zumuni ya kumfata kijana wetu hapa ni tumuelewe kiundani, anaitwa nani na vile vile ni kipi kimemsukuma kufanya kazi ya mziki kwa hapa kwetu kambini Kempo. Bas kuwa na mimi full story, utaenda kuelewa kiundani zaidi. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, safi safi safi.
Safi kabisa.
Yeah,
Eh bwana, unaitwa nani?
naitwa Luke again. Kwa jina maarufu sana naitwa Mbondo Boy.
Okay. Jamani, umesikia jina? Jina lenyewe ni lenye brandi. Yaani bado mtu mwenyewe kabisa hujamuona tu muonekano, ila jina lenyewe ni lenye brandi. Eh bwana, unasema unaitwa Luike Mbondo Boy. Okay?
Yeah.
Sasa hiyo jina ni jina ya asili ama ni jina ambayo umejipanga ya kazi?
Yeah, hilo ni jina la kazi kutokana na kazi zangu, sio peke yangu ndo nilijipanga, ila baadhi ya mashabiki zangu ndo waliamua kunichagulia jina wakanipanga kwa sababu waliona kazi yangu, asili yangu mimi ni Mbembe, kijana wa Kibembe. Sasa mashabiki zangu na mafanzi wakaona no, hauwezi ukakaa na jina lingine tofauti na la ukoo. Unaweza ukajiita Mbondo Boy, itapendeza sana. Lakini jina langu kamili sana naitwa Justin Ibrahimu.
Vizuri sana. Anaitwa Justin Ibrahimu, jina la baba na mama, ila jina la usanii, jina la kazi anaitwa Luike Mbondo Boy. Eh bwana, unajua ni vizuri sana kutotupilia asili. Yaani ni vizuri sana kabisa, maana ukitimiza jambo hilo moja kwa moja unaendelea kuonekana ya kuwa ni mtu ambaye unajielewa na ni mtu ambaye huhitaji kupoteza asili kabisa. Basi kijana,
Yes.
ni nani ambaye alikuwa ni wa kwanza kuona kipaji chako cha mziki?
Yeah, so unajua nyumbani ni nyumbani, na siku zote wale ambao unakaa nao ndo watu, ndo ndugu zako, ndo mashabiki zako, na ndo watu ambao wa kwanza kuona kipaji cha mtu. Naweza nikasema wa kwanza kuona kipaji changu ni familia yangu, kwa sababu tangu nilipozaliwa kama wengi waliniambia kwamba nimezaliwa na mic ndani ya tumbo langu. Hospitalini nilionekana na mic, ni kama vitu vya ajabu sana. Wengi wakashindwa kuelewa, walifikiria labda ni uchawi. Lakini cha ajabu walifikiria labda ni uchawi, nimerogwa, labda ni kitu cha ajabu, lakini kumbe ilikuwa ndo kawaida. Baada ya miezi kupita, miaka kwenda, ikafikisha umri wa miaka kama 5, walianza kuona mimi napenda mziki sana. Nilivyopenda penda mziki sana, wakafikiria labda tu ni masuala tu ya watoto toto kupenda penda masuala ya kuimba imba, lakini cha ajabu walishangaa kufikisha miaka 10, 17 naanza kuingia studio, wakashangaa. Ni kitu cha kustabisha sana. Yaani familia yangu ni ndo familia yangu ya kwanza, ndo mashabiki zangu kunisupport sana. Nawakubali sana popote walipo. Nasema asante sana.
Ase, unajua hili ni jambo la kushangaza sana. Kijana huyo hapa alizaliwa na mic mkononi mwake. Yaani ni jambo ambalo toka yupo tumboni alikuwa nalo. Na vile vile amesema familia yake ndo ya kwanza kuona kipaji chake ya kuwa anaweza kuimba na ana uwezo wa kuinua kambi yetu hii na isonge mbele kwenye njia ya mziki. Sasa kuna kitu ambacho mashabiki wanazoea kuuliza uliza. Eh bwana, kwenye eneo ya kambi yetu hapa ni msanii gani ambaye unamkubali wewe kama wewe?
Ya, nisiwe mnafiki wa kuongea kwa sababu naweza kusema labda najisifu sana, najipendekeza, oh of course, oh ni nini ni nini, hamna. Kuhusiana na swala la muziki, mimi naweza nikasema kwamba huwa sana nafuatilia muziki hapa kwetu Kempo, lakini ila kuiga wasanii hapa kwetu No, huwa siigi msanii, huwa si na ila nawakubali kwa sababu sisi wote tunaimba lugha moja, mziki mmoja, lakini ambao nafuatilia sana sio wasanii hapa kwetu Kempo sana zaidi sana. Huwa nafuatilia sana wasanii wa Nigeria, wakina Burna Boy, huwa yani nikikaa chini nikisikia wanavyoimba na kuperform mpaka mimi mwenyewe nalia, natoa machozi, nafikiria ni siku gani na mimi nitafikia pale. Yani ni hatari sana. Unajua mziki usipokuwa unajikubali na usipokuwa unajutia ni kitu gani mwenzako anafanya kitu gani, wewe kile kitu ambacho anakifanya wewe hujawahi kukifanya, lazima umie sana. Lakini hapa kwetu kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya kazi, na kuna baadhi ya wasanii mimi nilianza kuimba mbele yao, lakini wametangulia kutokana na sapoti, kujituma kwao. Huenda mimi kazi yangu nilifanya slow sana, lakini naamini mashabiki zangu ambao wananijua kazi zangu ninazozifanya mtandaoni, da sizisifu kwenye kamera wala kwenye mic, tukutane mtandaoni.
Okay, kwenye safari yako ya mziki ulianzia wapi kuimba?
Thank you sana kwa sababu hilo ni swala sijawahi kuuliziwa tangia nianze swala langu la mziki. Hata studio kwenyewe huwa mashabiki wanapenda penda tu mziki, lakini huwa sijasikiaga hata comment, wewe mbona unaimba sana, unajua kuimba, hiyo kipaji ulitolewa wapi, ulianza mziki wapi? Mimi naweza nikasema kwamba swala la mziki nilianzia DRC. Nilianzia DRC, ila sikufanikisha sana, lakini nashukuru sana nilivyoingia hapa Kempo ndo nilikuza sasa kipaji changu. Ya, hapa ni kama tu nakuja kukikuza, lakini sijafika bado. Hizi zote tunazozifanya hapa ni bado ni tizi tu, ni zoezi, lakini nafikiria hii zoezi ambayo tunapiga hapa, hapo mbele tunatoboa.
Inapendeza sana, alafu ni jambo nzuri. Okay, wanamziki wengi sana wanakuwa nasema kuwa sisi ili tufikie sehemu ambayo tupo kwa muda huu tulianzia kwenye kwaya, sijui tulianza kwenye makundi ya mitaani, sijui tulianza sehemu fulani fulani fulani. Sasa wewe ni sehemu gani ambapo ulionyesha kipaji chako ikaja kuonekana kuwa kweli una kipaji na haji kujitengenezea jina?
Ya, mimi naweza nikasema sehemu yangu ya kwanza mimi kuonyesha kipaji na watu walipoanza kunikubali. Si unajua kuna michezo fulani fulani ya utotoni walikuwa wanaita kama yo mna noga noga vya bibi harusi na kina bibi harusi walikuwa wanaita kama ni mabumu zile. Basi ambao sio asilia wa Kikongo au asili yetu huwa hii michezo hawataijua. Kuna vya kuoana utotoni, na mkishafanya hiyo ndoa za utotoni lazima mtambulishwe, mmoja mmoja apite mbele amuimbie mke wake au mpenzi wake. Yaani pale ndo watu walianza kunikubalia, bana. Mpaka sasa hivi ule demu niseme tu ni Mungu tu. Asingetoa mimba yangu ule demu ningekuwa naye. Bana, nilimuimbia bonge la kapela mpaka demu kwao alifukuzwa. Yaani demu aliniganda, ni hatari. Niliimba kama yaani ile siku ile mimi mwenyewe nilishindwa kuelewa. Niliimba bonge la songe. Ningekumbuka hapa ningewaimbia mngesikia, lakini sema kichwani kwangu bado kuna mambo mengi. Ni hatari kabisa. Ila nikikumbuka mtaisikia mtandaoni. Haina shida.
Okay, yani ni hatari. Kijana wetu hajaanzia kwenye kwaya kama wasanii wengine. Alianzia mitaani tu kwenye masherehe ya boom na kwenye mitaani mitaani huko basi, na ndio kipaji chake kilikuja kuonekana. Eh bwana, ulikuwa naishi Kongo sehemu gani na ni sehemu gani ambapo ulifanyia hiyo sherehe hadi kipaji chako kikaonekana? Maana nafikiri ni mitaani. Sasa ni Kongo sehemu gani, mtaa gani, na kama una kumbukumbu vizuri ilikuwa ni kwenye nyumba gani na mazingira gani?
Yeah, bado kumbukumbu zangu bado zipo kwa wale ambao waishawahi kuishi sana DRC, hususan sana zone yetu ya Fizi, watapakumbuka hapa. Kipaji changu nilianza kuonyeshea Baraka, maeneo ambao wanaita Mwemezi, na hiyo bumu tulifanyia Mwemezi ya pili karibu na Tanganyika. Ya, kule ndo tulifanyia hiyo sherehe. Ilikuwa kama kwa Kiswahili kingine tulikuwa tunaita kama kasehemu kabichi fulani, kama Saga Plage. Tunaenda kuenjoy vile vya utoto utoto. Mnakula mambo yenu kule, wazazi hawajui, mnaibiana kisirisiri, wakubwa wananielewa hapo. Ya, pale ndo tulianza kufanyia yale mambo, lakini ni hatari sana.
Kijana wetu ni muuni sana, yaani kijana yupo fresh kwenye hekta zote. Ase amesema kuwa alianzia kipaji chake DRC, sehemu ambapo panaitwa Baraka. Nafikiri kwa watu ambao ni wa Baraka, mnaposikia sehemu hii mnakumbuka nyumbani, na nafikiri ya kuwa mpo wengi sana hapa kambini na swala hilo mnalifahamu. Eh bwana, jambo lingine ambalo naweza nikakuuliza wewe kama wewe, ya tofauti na kipaji cha mziki, una kipaji gani kingine?
Kuhusiana na kipaji cha mziki, mimi naweza nikasema kipaji ambacho nacho tofauti na mziki, huenda bado zipo nyingi, miaka nenda miaka rudi, Mungu anaweza kanishushia kipaji chengine bila mimi kujijua, lakini ninachokijua sasa hivi ni kipaji cha kuimba. Kama naonekana kidogo mtaani, nafanya mambo fulani, nakula, navimba kitaani Mnyamwezi, nikipita watu wananikubali, watoto wananishangilia, nawafanyia surprise kutokana na mambo ya mziki. Ila sidhani kama kuna kipaji chengine, kwa sababu hata ubongo wangu unaniambia bana, kazi hapo hapo kwenye mic itakukomaza.
Yes. Okay. Ase, yani kijana wetu hana nyingine tegemezi tofauti na mziki. Yani mziki ndo baba ndo mama, mziki ndo unampa tonge. Yani tofauti na hiyo kabisa, kijana wetu hana nyingine jambo ambalo ni tegemezi. Okay, bila kupoteza muda, neno moja kuhusiana na wasanii wote ambao wapo kambini na neno moja kwa wasanii ambao walikuwepo walishamiri ila wamepotea. Neno moja kwao.
Unajua Waswahili husema, Waingereza husema never give up. Na ukikata tamaa ndugu yangu unapotea, yani katika maisha haujitambui, yani haujijui, yani hapa duniani uliletwa kwa ajili ya kitu gani? Unaona? Mimi naweza nikasema kwamba niwape big up sana kwa wale wasanii ambao wapo online, ambao wanafuatiliwa sana, kwa sababu unajua wasanii sisi wote tuna vipaji. Na kuna msanii unaweza ukakuta kuimba kwake unajiuliza mbona huyu msanii ana kipaji lakini atoboi zaidi sana, na huyu anatoboa lakini kuimba kwake ni hatari. Unaona? Yaani ni focus yake. Ina maana yule jamaa ana focus sana, ndio maana yuko pale. Ina maana wewe au focus, ndio maana na wewe uko hapo. Sasa mimi niseme kwa wale ambao walikata tamaa, Mungu awazidi kuwa bless, awatafutie hata mazingira mengine ili wasishinde njaa, wasikose cha kukula, watafute kazi zingine. Ina maana walikurupuka, zile hazikuwa ndoto zao, walikurupukia vipaji. Na wale ambao bado wanajitafuta basi wakazie hapo hapo, na wale ambao wapo online wazidi kupambana, ila wasisahau kwamba wazidi nao kufocus kwa wale ambao bado wapo nyuma, bado hawashike mkono, kwa sababu hawajui maisha ni kupeana mkono. Unaweza ukapatia mwenzako mkono leo, kesho na wewe ukakuwa down, yule tena akaja akakushika mkono akakupa maji, mnasaidiana, vitu kama hivyo. Huwa mimi sizigambi, nasemea hivyo kwa sababu mimi najikubali, sio kwamba nasema hivi ndo watu wanitafute nini na nini, hamna. Mimi sikosi hela, kwetu tuko sawa, mimi silali njaa. Na ni kama ushauri natoa, sio kwamba ndo nafanya hivi kwa sababu oh, mbona ni kama anataka kuanza kutafuta msaada. Hamna, mimi kwetu mimi sipo hivyo. Niyo ni hoja tu natoa kwa wasanii wenzangu, wale ambao watasikia hivyo basi haina shida.
Okay, vizuri sana. Eh bwana, kuna kipindi fulani cha nyuma hapa kuna wasanii baadhi ambao walishamiri sana kiasi kwamba ilikuwa fika stage wakipita sehemu ase watoto yani hawana bahati, yani wakipita sehemu ni kelele tu, ni fulani ni fulani ni fulani, ila kwa sasa hivi ni kama vile wamezima, hawapo kwenye game. Hilo jambo wewe kama wewe unalionaje? Wewe kama msanii mwenzao vile vile mnapiga nao kazi pamoja, unaweza kutuelekeza labda kidogo mna kidogo ya maneno kuhusiana na hilo swala vipi?
Ya hao wasanii sio mmoja wala wawili, wapo wengi sana. Lakini kutokana na hivyo ulivyosema, kweli wengi wamezima, lakini hapo walikuwa hivyo. Unajua sifa ni kitu kibaya sana, na ukipaparikia maisha lazima nayo yatakukosti. Unajua ukilewa sifa, sifa itakulewesha. Ni kama pombe. Ukitaka uendelee kulewa, endelea kuinywa tu, utaona madhara ya pombe. Na ukitaka isikuleweshe, kimbia. Sasa sifa, kuna watu walilewa sifa sana, kaona oh, si tumeweza maisha, of course, oh, mimi ndo mimi nikipita navimba kitaani Mnyamwezi, na mpaka mambo ya studio amesahau, Amesahau, yani amesahau, amekosa kukumbuka kwamba ile studio ambayo ameitupilia ndo inampa sifa. Amesahau, oh, hata akiambiwa ingia studio unakuta anakataa. Sasa watu watakukubali kutokana na mziki wako ambao unafanya, na ukilewa sifa basi itakukosti. Ndo hicho ndo sababu umeona. Lakini sasa hivi wanaanza kuitafuta, wamechelewa, walilewa ile sifa, ule muda umeisha. Na wale mashabiki ambao walikuwa wamewategemea sana wamewakimbia, wametafuta wengine ambao wapo kwenye game. Hiyo ndo shida. Ukichagua kitu, chagua na moyo mmoja. Unaona? Ukiona kwamba hii ndo kazi yangu, fanya kazi kwa bidii. Mungu anatokeaga pale unapofanya kile kitu. Mungu naye anaweka mkono na bless. Sasa hivi kuna wengine walikuwa wamezima, lakini sasa hivi tena wao ndo wamekuwa juu yao. Nao hivi tena kwa wale ambao wamezima wanatamani tena wawe sasa kama hao ambao wamekuja. Unaona mambo kama haya. Maisha ndo hivyo, kupanda na kushuka. Hilo ndo naweza nikawaambia wawe makini sana.
Okay, ase ni jambo nzuri alafu la kupendeza na linafurahisha sana. Eh bwana, vipi, una kumbukumbu songi yako ya kwanza kutoa wewe kuingia studio ilikuwa ni songi gani?
Ni hatari sana. Songe zipo nyingi sana. Nikisema kwamba songe yangu ya kwanza kuingia studio naijua, lakini si unajua zile songe, kuna baadhi wa wasanii ambao wanajua mziki ni kazi gani. Kuna baadhi ya nyimbo tulitapeliwa
Na maproducer.
na maproducer mara ukienda unakuta bwana studio, ile studio mambo yalivutikana. Unakuta bwana njoo siku fulani umix ngoma yako, ukienda oh mi niligusa sehemu fulani ngoma zikavutikana, kwa na pesa ushampa, hamtagombana. Unajua hicho ni kipaji, lazima tena utaachana naye una nani. Ila wimbo ambao sikufanyiwaga maunyama na maproducer kunizungusha zungusha, wimbo wangu wa kwanza naujua sana.
Unaitwaje?
Unaitwa Mapenzi.
Songi yake ya kwanza kutoa, songi ya kwanza ambayo ilimweka mbele ya mic inaitwa Mapenzi. Eh bwana, vipi sasa hivi una ngoma gani mpya ambayo umeandalia mashabiki wako? Ni songi gani ambayo umeandaa ambayo unajua raundini kiachia kabisa ni moto, ni fire?
Ngoma ninayo, ila ngoma yangu ya ambayo nipo nayo online ni ngoma fulani hivi ipo naimbia DRC. Na kuna ngoma nyingine ambayo nimeshirikisha mtu fulani msanii hapa mkubwa tu kidogo, sio mkubwa sana, ila ni mkubwa na jina sitamtaja kwa sababu nikimtaja watu watasema kwamba wewe anaanza kutafuta brand, anataka atoke kupitia ule msanii ambaye anamtaja pale. Wengi wataamini na wengine hawataamini, lakini sitawataja. Tutakutana mtandaoni ndo mtaamini. Baadhi ambao watatufuatilia kwenye hichi kipindi au atafuatilia hichi kipindi ataelewa ambavyo nimeongea. Ila ngoma zipo, nimeshirikisha watu na zingine nimetoa peke yangu.
Ase, inapendeza, alafu ni jambo nzuri lenye kupendeza na lenye kufurahisha umati wa watu vile vile kwa watazamaji wa Abedi TV. Okay, bila kupoteza muda brother, umesema kuwa kambini hapa hakuna msanii yeyote yule ambaye unamkubali kwa sababu uwezo wako kidogo upo juu yao, lakini umezungumza muda huu kidogo, kuna msanii ambaye ana jina na ana brandi kidogo, unahitaji kumshirikisha kwenye songi yako hii ili mufanye maunyama, ili muue, ili mustue kambi. Sasa kidogo ungetuelekeza hapo, inakuwaje unapiga na msanii ambaye ulisema kuwa kambini hapa kuna mtu ambaye anakuzidi uwezo?
Hapo mtazamaji ni au nani, nirudi nyuma kidogo hapo, kama umenielewa, nilisema kwamba hakuna msanii ambaye namkubali sana, ila tupo sawa, wanajua kazi, tunafanya kazi na siwezi nikadharau kwa sababu sisi wote tunafanya kazi. Hapa kweli nilisema kwamba kuna wasanii ambao wanafanya kazi vizuri kidogo, sio sana na si wakubali kivile sana, ila nawaelewa, si kwa sababu si wote ni wasanii. Ila kuna baadhi ya wasanii nimewashirikisha kwenye nyimbo zangu na tumeshaimba nao, ila siwataje kwa sababu nikiwataja watu watasema oh, ni umbea, huenda ni uongo, kuna kitu anatafuta brand, lakini watakiona mtandaoni ndo wataelewa, kumbe alichokuwa anaongea ni cha ukweli. Hicho ndo nilisemea. Kama
Okay. Ni kipi kimekushawishi hadi ukubali kufanya featuring na wale wasanii ambao ni wakubwa? Ni kipi kimekushawishi kwao hadi ukaamua wacha nimchukue hichi kiungo na hichi kiungo na hichi kiungo ili tufanye kazi? Ni kipi kimekushawishi kwa wale wasanii?
Kilichonishawishi kwenye wale wasanii ni kutokana na ushabiki ambao wanao, mashabiki ambao wako nao. Oh, nimeona kwa sababu kolabo hapo nieleweshe kidogo. Kwa sababu ukipiga kolabo na mtu au wewe ukapiga kolabo kule kwa sababu kutafuta kitu brand au nini, hamna. Unatafuta kitu kimoja au viwili. Unatafuta nao wale mashabiki zake ambao baadhi ya wengine hawakujui ili wakujue kwa wale mashabiki zake, na ambao watakuelewa watakufata. Ina maana na wale mashabiki zako na wewe ambao unapiga nao kolabo.
Wanasema kuwa kidogo wasanii hapa kambini mnakuwa na brandi vile vile, hampendi kushirikiana ili musogeze kazi mbele, ili mtengeneze kazi ambayo ni nzuri alafu ni bora. Hivi hilo jambo ambalo mashabiki wanasema kuwa hamna ushirikiano ni kweli, aidha ni wanawavalisha tu vitu ambavyo hamfahamu?
Usilolijua ni sawa sana usiku wa giza. Na mambo mengi wasanii wote wasikudanganye, wasanii huwa wana kitu kimoja, kwa sababu ndio maana kuna kundi la, kuna msimamizi wa sanaa. Huwa tunakutana sana mara kwa mara kwenye vikao, tunasalimiana, tupo kitu kimoja. Shida mashabiki ndo huwa wanafanya kile kitu kiwe kizito sana. Fulani yani mashabiki ndo huwa wanapendaga wagombanishe wasanii zile kiki, na mashabiki ndo huwa wanakomaza zile brandi za msanii. Unaona? Yaani mashabiki wakitaka wa brandi msanii wake au wao, unakuta wanapiga brandi, unakuta mtandaoni vitu ambao msanii hakusema, wao wanaenda wanaongea, hey, Nyago au Diki au Loike hawezi akafanya hivi, hey, Mbondo Boy kwa ule ni hivi. Unakuta mashabiki wa yule naye msanii ambaye ametajiwa nao kule wana panic, wanawaka nao ni hatari. Na ndio maana msanii ukifuatilia mambo ya mtandaoni mnaweza mkaunguziana hata manyumba bure bure, kitu ambacho hamfanyi ni hatari. Yaani ukifuatilia mambo ya mashabiki unaweza ukaacha mziki ukaenda zako kulima tu.
Hatari sana. Msanii wetu hapa ametuambia kuwa sio ao ndo wanajitengenezeaga kiki, hapana, ila ni nyinyi mashabiki wao ndo huwa mnawatengenezea kiki na mnawafanya wapigane na mnawafanya wawe na ugomvi. In short ni kwamba wasanii ni watu ambao wana upendo na ni wasanii ambao wanajuliana hali na ni wasanii ambao wanafanya mambo ambayo ni makubwa kwa pamoja, ila nyinyi wasanii ndo huwa mnatengeneza kiki na kuharibia jina na kuharibia CV. Okay, bila kupoteza muda brother, nimesikia hapo kwenye kauli yako umezungumza Nyago, umezungumza na Diki. Kwa nini humgusie Diki na Nyago ijapokuwa kambini kuna wasanii wengi sana?
Unajua ulimi na wewe ni kama na wewe ni hatari, unanichokonoa mpaka ujue kiundani changu kweli. Hata nikwambie tu ni hatari. Unajua ulimi haunaga mfupa. Kwa nilivyotamka usishangae ningetamka hata Rihanna, ningetamka Lil Wayne, ningetamka Trump, ningetamka hata mke wangu hapa mbele ya mic. Chote ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo nilitamka hivyo, sio kwamba ndo kitu ndo nani, hamna. Nitamka tu ndo yani hayo majina ndo yamenijia. Hayo ndo majina yamenijia. Ila ni wasanii wenzangu kwa sababu tunakutana mara kwa mara, lazima wanijie kwa sababu hata na wao gisi wanaweza katamka hivyo nao wakauliziwa hivyo hivyo, ni hatari sana.
Ase, ni jambo la kupendeza sana alafu la kufurahisha. Okay, moja kati ya wasanii wa kambini, kijana wetu hapa tunaye anaitwa Luike Mbondo Boy. Bwana, moja kati ya wasanii ambao wana brandi, wanatangaza vitu vyao mtandaoni. Maana kwa upande wako kimuonekano, anzia juu hadi chini, unaonekana kuwa kidogo una uwezo. Na kuna wasanii ambao sasa hivi wana uwezo, wana usafiri, wana majumba, wana masaluni, yani wana vitu vingi vingi. Wewe kiupande wako, moja kati ya vitu ambavyo unavyo na wewe unaweza kutuelekeza baadhi tu ili tuelewe jambo fulani kwako?
Ya, kuhusiana na kipato changu kifupi ndo nazungumzia.
Yes.
Ya, kwa sasa hivi kweli naweza nikasema kwamba siko sawa kivile zaidi sana. Ila nyumbani kwetu nina saluni nina duka la nguo ya na pikipiki mbili zipo barabarani ya na kidogo ya watu kaduka kaduka fulani fulani nimewekeza.
Yes.
Sio sana, ila Hapa kuna watu, kuna wasanii tunajuana, kuna baadhi tunazidiana matabaka, kuna watu ambao wapo juu yangu kweli sana kwa kipato, lakini na mimi kuhusiana na hapo, kuhusiana niseme nisifie tu mziki wangu, yani sikosi ile sabuni, sikosi sabuni kabisa.
Ase, ni jambo zuri la kupendeza. Umesema kwenye upande wa kuimba kwa hapa kambini, sio kwamba wasanii wanakuzidi sana uwezo, ila kuna baadhi ambao unawakubali ila hawakuzidi uwezo. Vile vile kuna wengine ambao kabisa ni hovyo kwako. Lakini nigusie kwa upande wa pili wa kipato. Nimesikia hapo kuna kauli baadhi ambazo umegusia kuwa kuna watu ambao wananizidi uwezo. Inaonekana kuwa kidogo kambini kuna wasanii ambao kweli wana uwezo na unawafahamu. Vipi, unaweza kutudokeza kidogo ni wasanii gani ambao unawakubali ambao wana kipato zaidi hapa kambini?
Ndio. Oh, mi naweza nikasema kwamba naweza nikasema hapo nisiwe mnafiki wala nataka kuficha vitu vingi sana, hamna.
Yes.
Ya, kuna baadhi ya wasanii ambao nishawahi kutembelea maeneo ya kwao.
Yes.
Ya, sio wengi sana. Ya. Naweza nikasema kwamba kuna msanii Dickson, ya, niliwahi kutembelea Dick, yuko sawa. Yuko sawa kidogo. Niliwahi kutembelea kwa kina P-Boy. P-Boy naye alikuwa sawa kidogo, tofauti na wasanii wawili. Wengine sikuwahi kufika kwao, lakini kabisa. Labda zile brandi za mtandaoni, usitishwe sana na vitu vya mtandaoni ndugu zangu. Wewe ya, kuna mtandaoni kuna mambo mengi, unaweza ukaona msanii ana yupo sawa vizuri sana mtandaoni, ukaona yuko vizuri, lakini ukifika kule kwao au kwake, ovyo kabisa. Ovyo.
Ase, vizuri sana, inapendeza. Ni kwamba Brother Dick popote pale ambapo uko, kijana wetu anakukubali sana. Vile vile Mr. P-Boy kijana wetu vile vile anakukubali, maana kambini aliona ni wasanii wengi, ila ameamua akugusia wewe P-Boy pamoja na Brother Dick Dickson. Ase, vile vile hata Brother Dickson ni kama mara tatu nimeshawahi kushuhudia nyumbani kwako, vile vile kukuona. Hunaga mengi, hunaga tatizo, na ndio maana wasanii wenzako wanakukubali. Basi jambo lingine kwako brother, umesema kuwa una kipato na vile vile upo nyumbani kwenu. Upo nyumbani kwenu vipi? Umesha kuoa, una mwanamke, una watoto?
Mimi nina watoto na wake, na niseme kwamba mimi tena sio mtoto wa baba. Sio mtoto wa baba, mimi nina kwangu.
Yes.
Na kwangu najitegemea,
Yes.
na wake.
Abedi TV, jicho la nyumbani.